Safi sana, hii inapendeza sana. Huyu ni mama yetu yupo kutufundisha namna nzuri ya kumwagilia. Ukiona hapo ni mboga zimestawi vizuri kabisa, nyanya chungu pamoja na biringanya.
Na mvua yetu ya Mungu imetoka juu kabisa.
Kwa kweli
Inachukua ni mbali, sogea hadi kule, ichukue mbali. Ichukue toka huku nako nilikoshika hadi kule.
Tunakushukuru sana bwana, kwa kweli bustani inapendeza, inavutia. Hapa hadi mimea inafurahia na hisi ni mvua ya Mungu kutoka mbinguni. Kweli mama yetu hapa anamwelekeza askofu namna nzuri ya kumwagilia. Tunashukuru sana. Ukiangalia hapo hajatumia gharama kubwa, ni kopo tu la 500.
500 bure unaokota.
Watu wamenunua maji, wamekunywa, wametupa kopo. Na sisi tumeokota. Basi ndo kama hivi mboga zinafurahia sana. Na sio hizi tu, kuna hizi hapa ni nyanya zimepandwa. Asante sana kwa maarifa haya ambayo ameyapata mama yetu hapa. Zingine hizi ndo zinaishia.
Unaenda mahakamani unapata maakili.
Katika harakati za kupita pita huku na kule, maandiko matakatifu yanasema kadri walivyoteswa na kusumbuliwa na kupelekwa huku na kule ndivyo alivyozidi na kuenea. Basi ndo kama hivi. Mtu atakuja kwetu au kufanya ibada pamoja na sisi baada ya kuona akili, kumbe ni akili ambayo mama aliona wakati tumeenda mahakamani. Mungu ni mwema sana kwa kweli. Safi sana. Basi unakuta ni siku ya kwanza, siku ya pili unaona vyema. Hapa tumekuja huku amekaa karibia sasa ni masaa 2 hataki kutoka.
Kabisa kabisa.
Anaenda huku anatoka huku, lakini mama wachungaji wengine anakaa tu kwenye maombi, anatoka maombi yenyewe haombi, anataka Mungu amshushie vitu. Hakuna kitu kingine ambacho anakipata kutoka kwenye maombi ili akitoka kikamfurahishe. Basi sisi tunamshukuru Mungu sana. Amen.
Sana kwa Mungu.
Tungejulia wapi yote haya?
Unaona vyema, ndio maana Mungu aliona vyema.
Baada ya kufanya mambo mengi mazuri yanayoonekana.
Ah,
Sio baada ya kuomba.
ila hata ukiomba yeah.
Alivyoomba alipata akili. Sasa maombi ambayo hayakuonyeshi kufanya chochote cha akili, kwanza yanakuchosha.
Ukiomba sio uende ukatafakari neno. Unaomba, unaangalia cha kufanikisha nini.
Kwa kweli.
Mungu. Alafu ukitaka iende mbali zaidi mwana. Yaani ukitaka inyeshe tena zaidi, isambaze pakubwa.
Yaani hii ni sprinkler kabisa.
Eh?
Tafikiri sprinkler za kumwagilizia miwa Kagera Sugar, miwa ya kutengenezea sukari. Kitalu kimemwagiliziwa hapa, kimeloana kabisa.
Kwenye maboga pale tukipeleka kwa mkono wala sio dhambi.
Hii nayo ndo imepandwa. Ni maelekezo ambayo tumepewa na baba yetu kwamba hii unaweza ukapanda popote, hata unayekaa kwenye nyumba za kupanga unaweza ukaweka tu hivi kama unavyoona zilivyojipanga hapo. Unaweka kwenye pengine ulipopanga hapo ukutani ukutani au penuni, alafu nafunikia na kitu chochote. Sio dhambi bwana.
Mambo madogo madogo lakini yanamfunua Mungu sana, kuonyesha akili ya wokovu. Humu hazijastawi kidogo, zimesumbua sumbua kwa ajili ya jua, lakini muda mchache ujao nadhani zitakuwa na muonekano mzuri sana. Yote haya ni maelekezo ya kiongozi wetu kwamba unaweza ukafanya hivi popote pale unapokuwa, hata kama upo kwenye nyumba za kupanga. Na hicho hapo kinachoonekana kwa mbali ni maalum kwa ajili ya kubatizia. Inajazwa maji humo, naweka tu tubai zuri siku ya kubatiza, inajazwa maji. Basi badala ya kwenda kule kwenye mito ambayo muda mwingine inakuwa michafu, ubatizo unafanyika hapa hapa. Sio kizuri sana lakini sio haba. Wakati maji yanaingia, mengine ipo sehemu, mengine yanakuwa yanaendelea kutoka. Basi tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mtu aliye mbele yetu. Amen. Na hizi ni mboga ziko mlangoni hapa. Ni watumishi wa Mungu baada ya kupata akili kwenye ibada wakataka wapande kwa ajili ya maonyesho na kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Hapo ni mlangoni unapoingia kanisani. Basi mboga zenyewe ziko hapa. Mtumishi wa Mungu Alex Mwakibete. Kwa kweli wokovu ni mzuri sana Bwana.
Hapo hapo baba unatosha, usiuhamishe. Huko wala hata ukusumbui. Wake tu hapo hapo. Hapo. Ah, nikusema uwake kwenye mfereji ule ule, mbona hautakusumbua? Eh. Yanafika vizuri tu, tuna vitalu vyote.
Tuchimbe mashimo mama ndio tumwagilie.
Chimba.